Kwenye masuala ya maliasili, narudia kulisema hii. Nyinyi ni wahanga wakubwa wa mambo ya tembo. Wahanga wakubwa kwenye tembo. Napenda kuahidi wanamtumbo, nichagueni tarehe 29. Mkuu yoyote wa idara ya maliasili wa wilaya, nikisikia mwanamtumbo ameliwa na tembo au tembo kaingia kwenye mazao ya watu, wewe msimamizi wa idara ya maliasili utaenda kuishia huko Kopugani, na utaenda kuliwa na tembo huko. Haya maneno nina uchungu, naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Wewe umefundishwa na serikali, umelipiwa pesa na serikali ya walalahoi hawa. Leo walalahoi hao umechukua hela yao kwenda kusoma. Leo walalahoi hao usimamii tembo. Wewe unatingisha miguu tu huko mjini. We ndugu yangu, mwanamtumbo wetu uliwe na tembo, ataliwa yeye. Hayo ndio maheshimiano. Hayo ndio maheshimiano. Watu wamesha kusema huko mafisadi. Yule bwana si atatumaliza sana yule. Hey, si umekula vitu vya watu, lazima nikumalize. Simu haziishi. Simu haziishi kabisa. Wameshaanza filigisu huko. Wameshaanza filigisu huko. Kingunge Ngombale Mwiru akija hapa, si kama tutakalika. Wengine wameshaanza kuhamisha mabegi. Tena si nianze sasa hivi? Kwa sababu ni asilimia karibu 70 ya ushindi. Mimi na wasiwasi nianze sasa hivi. Lakini nikisema nianze watasema nataka kupindua nchi. Ndio walivyo hawa. Watasema hawa Matumbi kina Kinjeketile wana roho ngumu hawa. Kama walipigana vita ya Majimaji na kama katamka hivyo huyo, ni kweli wanaweza kupindua nchi huyo. Jamani, mimi sipindui nchi. Kula zangu zitanitosha na zimenitosha mpaka sasa. Nikija kuongeza na za kwenu hapa, naweza nikapita kwa 100%. Hebu tunyosheni mikono juu mnaounga mkono. Sasa ushindi sio jamani? Huo si ndio ushindi huo? Alafu ninachofurahi, wenzetu wanabeba magari kwa malori kutoka mbali. Yaani mtu anayekuja kuhutubia Ruvuma wanamtoa Iringa na mabasi. Anatoka Iringa, wanatoka Mbeya, eti tunaenda kuunga mkono. Yaani mnamaliza mafuta kutoka huko mpaka huku, Watanzania wanapata shida. Watu wa ajabu. Watu wa ajabu. Watasema Ngombale anatunanga kwenye majukwaa. Nitawananga kweli. Nitawananga kwa sababu Watanzania wamechoka. Kila siku malalamiko, kila siku malalamiko. Wameshaanza hapa, nitaleta maji kila nyumba. Wakuleta maji ni chama cha wakulima. Hii Namtumbo hii nawapa siku 90 kila nyumba naingiza maji hapa. Sasa ni jambo dogo tu. Vyanzo vya maji tunavyo. Viwanda vya bomba tunavyo. Viwanda vya mabomba. Shida iko wapi? Hii tatizo inatokana na hizi wizara wamezibinafsisha. Sio zenu nyinyi wananchi. Wizara zimekuwa za watu. Ukimfuata mtu wizara ya maji anakuambia yangu. Wizara ya nishati yangu. Wizara ya kilimo yangu. Wizara ya madini yangu. Wizara ya miundombinu yangu. Hii yangu, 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 yangu. Wewe waziri umesajili lini wewe wizara ya watu ya Tanzania hawa?
Wewe waziri umesajili lini wizara wewe? Wizara ni ya kwenu nyinyi, sisi ni watumishi wenu. Namtumbo nyinyi mabosi wangu. Kwanza msiniite mheshimiwa kuanzia tarehe 29. Mimi ndo nitawaita nyinyi waheshimiwa, kwa sababu ndiyo mmenipa kazi niwatumikie. Nyinyi nitawaita nyinyi ni waheshimiwa wangu, nitakuwa na waheshimu kweli kweli. Yaani nitakuwa, yani mtakachonituma nitakifanyia kazi kwa haraka. Nitaogopa kwa sababu mtanihukumu uchaguzi mwingine utakaokuja. Ili niendelee kusalia madarakani, ninayoyaahidi hapa yote ndani ya miaka 5 nifanye utekelezaji. Namtumbo oye! Hiyo ndiyo Tanzania tunayohitaji. Mambo ya miundombinu ya barabara, barabara kama uzi, barabara nyembamba. Mumekosa nini wa Tanzania? Mungu awape nini? Mapori yamejaa, milima imejaa. Na wahakikishia Wanamtumbo, nimeahidi kila napoenda na nyinyi lazima niwaahidi. Vijana wanalalamika ajira, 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 ajira. Nitafunga krasha hapa Namtumbo kutengeneza miundombinu ya barabara zote, tena barabara ya mawe, ya zege, ya uhakika. Namtumbo oye! Ili mazao yenu mkitoa huko msipate shida kusafirisha. Nchi yetu ni tajiri. Nchi yetu ni tajiri Wanamtumbo. Nitatengeneza, nitaleta crusher hapa. Mkinichagua tu naleta crusher hapa. Jambo lingine waheshimiwa Wanamtumbo, mara mimi nawaita waheshimiwa bwana. Jambo lingine waheshimiwa Wanamtumbo, umoja ni nguvu. Umoja, utengano. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa tushikamane kwa pamoja kuiondoa CCM madarakani tarehe 29. Mkifika pale mtaona mtu kwenye ile la kupigia kura, mtaona mtu amevaa bareti, kofia kama hii. Tena bahati nzuri hapa. Muona? Muona karatasi jamani? Itakuwa na upana na urefu kama huu. Hii ndio ya kupiga wewe kutekeleza haki yako ya msingi. Kura yako moja. Kura yako moja. Ukikosa kwenda kunipigia utakuwa umeniangusha. Kwa sababu wenzetu hata wakipita kura moja hata nusu kura utang'ang'ania. Sasa tuwapite kwa wingi. Hawa watakwambia nani kura moja? Ah, huyo labda alitoka Malawi, huyo sio yeye huyo. Pigeni kwa wingi. Nipigeni kwa wingi tupate ushindi wa kishindo. Hata kwenye viwanja vya mpira, hata kama refa yuko upande mwingine, ukionyesha mpira mzuri atashindwa kuwabeba wale. Uongo kweli? Hey, hatashindwa kuwabeba. Hatashindwa kuwabeba. Kwa hiyo tarehe 29 ikifika, mtaniona mimi nimevaa bareti kama hii, hakuna mwingine. Semeni huyu ndio rais wetu wa wakulima, rais wetu wa wafugaji, rais wetu wa wachimbaji madini, rais.